Yeah, kama kawaida tunaletea listi zetu zile top 10. Leo tunaletea top 10 za makundi ambayo yalofanya nyimbo wasanii wake kwa pamoja na nyimbo zikahiti na zikafanya vizuri hadi sasa hivi ukizisikiliza mwenyewe unasema da, kweli hili kundi lilikuwa bomba. Tunaanza kundi la kwanza kabisa. Hawa tunapata wanaitwa Daz Nundaz. Daz Nundaz lilikuwa na memba wengi sana, ila waimbaji wao walikuwa ni watano. Namba 1 alikuwa Feruz, Daz Baba, Lalumba, Critic na Sajo. Na hilo kundi lilianza mwaka ya 2000. Hilo kundi lilihiti sana na ngoma zake nadhani tunazijua kabisa. Ilikuwa ni Kamanda, Barua, Nitafanya na nyingi nyingi sana. Hilo kundi ndio lililowatoa wasanii wawili mpaka sasa majina yao bado yanaendelea, ambaye ni Feruz na Daz Babas. Tunakuja kundi lingine linaitwa TMK Wanaume. TMK Wanaume lilikuwa na wasanii wengi na ambao hadi sasa hivi ukiwataja majina unasema yes, lakini likundi baadaye likaja likatawanyika likawa na makundi mawili. Lilikuja kuwa na TMK Family na kuja kuwa na TMK Halisi. Ila tutataja tu wasanii kwa pamoja kwa sababu ili kundi lilikuwa ni kubwa kwa wilaya ya Temeke. Baadaye yakaja kazalishwa makundi mengine mengine, lakini hawakutoa ngoma zikaite hadi dakika hii ambazo hata ukizisikiza unaweza kuzipuzia. Lakini TMK Wanaume unakuta wamefanya ngoma nyingi sana. Utakuta Shibe Shibe ambao na nyimbo nyingi. Hilo lilikuwa lipo na wasanii kadhaa. Wasanii wake ni wengi, ila tutakaotaja ndio watakaopata bahati. Juma Nature, Rich One, Keyara, Chege Chigunda, Mheshimiwa Temba, Dolo, Luten Kalama na Inspector Alun. Japokuwa katika nyimbo nyingi mara nyingi sana hakuwa anaimba imba, lakini naye alikuwepo. Tunakuja kundi lingine wanaitwa East Coast Team. East Coast Team ni kundi ambalo lilianzishwa na watu watatu walikuwa wanasoma pamoja shule moja, chuo kimoja jijini Morogoro, ambaye wa kwanza kabisa ambaye amelianzisha ili kundi alikuwa anaitwa Bafu G, ambao marafiki zake alikuwepo Snare pamoja na AY. AY alikuwa anaishi Morogoro, Snare alikuwa anaishi Kibaha, Bafu G alikuwa anaishi Dar es Salaam. Hawa ndio waanzilishi wa East Coast. Baada ya kumaliza chuo wakakutana tena Dar es Salaam, wakaja wakakutana na Crazy GK, ndipo wakabadilisha jina na wakajiita East Coast. Ndipo akaongezeka Mwana FA, Oten na Pauline Zongo na wasanii wengine wengine, na akatoa ngoma hiti nyingi ambazo hatuwezi kuzitaja. Tunakuja kundi lingine wanaitwa Universal Corner. Hawa wazee wa t-shirt na jinsi. Hawa kama mlikuwa mjui, ili kundi liliundwa na ndugu wawili, yani mtoto wa shangazi na mtoto wa mjomba. Ili kundi wakatoa nyimbo nyingi sana na zimeiti hadi dakika hii ukisikia t-shirt na jinsi mwenyewe sana, da, kweli hawa watu waliimba. Na nyimbo nyingi waliimba sana na zimeiti. Tunakuja kundi lingine wanaitwa Unique Sister. Hawa pia ni familia moja ya watoto watatu, familia moja. Kuna Ladhia, kuna yani majina yao yote ni ndugu, ni familia ya watoto walikuwa ni familia ya watoto ya mtangazaji wa kituo kimoja kikubwa kikubwa sana ambacho zamani tulikuwa tunakiita Radio Tanzania, kwa television tulikuwa tunakiita TVT, ambao hadi dakika hii nao kuna baadhi yao wanafanya kazi katika uandishi wa habari pia pale pale TBC.
Tunakuja kundi lingine wanaitwa Nako Tunako au Nakos, ambao kundi liliongozwa na wasanii watatu. Ni wengi walikuwepo, ila sasa waliofanya na kahiti sana ni watatu, ambao ni watatu au wanne ambao wenye majina. Tunakuja hapo ndipo tumemjua Rod Eyes, tumemjua Jinako, tumemjua Bunako, tumemjua Ibra Darassa. Hawa ni wasanii ambao waliotoka Nako Tunako na bado wapo wengi, na ngoma walizozifanya ni nyingi hadi sasa hivi ukizisikia wewe mwenyewe unasema kweli ili kundi lilikuwepo. Tunakuja kundi lingine ambalo lilikuwepo linaitwa Kikosi cha Mizinga, ambao Kikosi cha Mizinga hadi dakika hii mimi sikutanii, kwa mimi najua watu wawili tu, lakini walikuwepo ni wengi, ambao walikuwepo Dogo Hashim na Karapina Kalama Mula. Nadhani hata sasa hivi ngoma yake ikipigwa mwenyewe unasema kweli. Ndio maana nikasema nitaweka top 10 ya makundi ambao wamefanya ngoma hit hadi dakika hizi ikipigwa mtu mwenyewe unatingisha kichwa, kama sio kichwa utaimba, kama hujaimba utatingisha hata mguu. Tunakuja kikundi kinachoitwa Watu Pori. Na Watu Pori wamefanya ngoma hiti nyingi na wasanii wake ambao nao walopata majina ni watatu, ila dakika hii wamebaki tena wawili, ambao tunamkuta Afande Sele. Ukimzungumzia Afande Sele lazima utazungumzia Watu Pori. Ukija ukimzungumzia Lameck Dito ambao kipindi hiko alikuwa anajiita Dogo Dito, naye mtoto wa Watu Pori. Tunakuja tunamzungumzia MC Koba, naye ni mtu pori, lakini dakika hii MC Koba jina kidogo limepotea potea, lakini kwa sasa hivi ukisema Lameck Dito lazima utataja Watu Pori, japokuwa amepitia kwenye makundi mengi mengi. Alipitia THT, akaja La Familia, ndo kundi lake la mwisho. Lakini tunakuja sasa makundi haya yalobaki ya mawili ni makundi ambayo hadi sasa hivi bado yapo na bado wana umoja kupita maelezo. Tokea waanzishe kundi hawa hawajawahi kusikia mtafaruku hata wa aina mmoja, sijui kajitoa mara wamerudi, hapana. Ni Wagosi wa Kaya. Hawa tunamkuta Dr. John na Mkoloni. Ili kundi halijai kufa hadi dakika hii bado lipo na mambo yanaendelea kuwepo, na hajawahi kufanya ngoma kila mtu na yake. Yaani ukisikia nyimbo tu ya Wagosi wa Kaya lazima utasikia watu hao wawili, na hadi sasa hivi ni kundi ambalo halijavunjika, hadi sasa hivi bado lipo hai, ila ndo kutokana na majukumu na nyimbo za sasa hivi wao kidogo nahisi kwamba na utunzi wa sasa hivi nao tuseme hawawezi, ila bado kundi bado lipo. Na tunakuja kundi la mwisho ambalo lilikuja likatusikitisha sana. Hiki ndio kilichosababisha kutenganisha ili kundi, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mipango Mwenyezi Mungu ndio imetokea. Hawa wazee wanaitwa Mandojo na Domo Kaya. Ili kundi lilikuwa kundi kubwa kupita maelezo. Ni kundi la watu wawili, lakini wamefanya hiti nyingi sana mpaka ilifikia hatua kushirikishwa katika makundi mbalimbali na katika nyimbo mbalimbali, na sauti zao zenye uwiano na zenye kuvutia katika nyimbo zao. Ila Mwenyezi Mungu, kwa mipango Mwenyezi Mungu, ndipo kundi hili likaja hatuwezi tukasema limesambaratika au limekufa, hapana, ila kwamba mmoja wapo RIP, yani rest in peace, anaitwa Mandojo. Lakini ili kundi lilikuwa ni kundi ambalo la kuwekea mfano kwa kila watu. Kila mtu atasema makundi yote akasema da, ila wale wamba marafiki hadi kufikia sasa hivi. Na ngoma yao kubwa ilikuwepo, unaisikia wa knock knock, wanamshirikisha Lady Jaydee, unakuja unaipata Nikupe, ni ngoma ya taifa hadi dakika hii yani. Hayo ni makundi top 10 ambayo yalofanya nyimbo eating hadi sasa hivi ukisikiliza hauwezi ukapuuzia.
Ila baadaye tutaletea makundi ambayo wasanii ambao wametoka kwenye makundi lakini hawakufanya ngoma la kundi. Asante kwa kuangalia Farijika TV. Usisahau kulike, pia usisahau na kusubscribe.